Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad, takbir, takbir, mashaallah, Allahu akbar. Tukiwa na furaha washehe wetu kwa hadhir katika muhadhara huu, nienda kuzungumza na yenu matatu na haya Waislamu ambayo tunakutana hapa kwa siku ya leo. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutufikisha salama na leo pia kukutana katika viwanja hivi. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصير الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم وأصحابه وسلم أجمعين يا حي يا قيوم برحمتك استغيث.
Salim. Sheekheena ayaa imaaday, Doctor Shaar Asiirey. Maasha Allah, maasha Allah. Takbiir, takbiir, takbiir.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Sheekheena barakaysan safar dheer ayuu noo soo galay Tanzania, dhulkaasuu ka imaaday. Waa inaan ka faa'iidaysana walaal. Kaadiga naagaha gooni u kala baxa, ragga naagaha kala baxa, insha Allah bilaa sharciga ilaaliya, ragga naagaha kala baxa, insha Allah. Sheekheena barakaysan muddada waa nala jooga, inaan ka faa'iidaysana walaalayaal. Dabcan waxaa la furayaa maalmaha soo socda qur'aan saar bilaabo ayaa la furayaa. Sheekh Suuley, haddii ida wargeysada dunida haddaad ka dhagaysan jirtay, maanta agtaada ku jooga nasiib Alla waana ka faa'iidaysana walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, tumekutana hapa ndugu zetu wa Kiislamu, wa baba, wa kaka na baba, kwa wadada wote tumekutana hapa. Lengo na madhumuni ni kupata kalima ya la ilaha illa Muhammad Rasulullah. Leo nitazungumzia fadhila za kuomba dua, fadhila za kuomba dua kwa mukhtasari. Nitachukua kama dakika 5 ili niweze kuzungumzia fadhila hizi, alafu nimkaribishe shehe wangu ambaye ni mgeni wetu, shehe wetu Dr. Sura. Wapo watu ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajalia ufasaha wa kuweza kutambua dua, na tukiwa tunazungumzia dua tunazungumzia kitu ambacho ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo amepokea Nu'man bin Bashir radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adduau huwa al-ibada, dua maana yake ni ibada. Kwa hivyo hapa tumekutana lengo na madhumuni kupata dua kwa mashehe zetu mbalimbali ambao ni wageni, na Mtume anatuambia idha atakumul karimu fa akrimuhu, atakapokukujieni mgeni basi mkirimuni. Tunamkirimu mgeni wetu na tunasubiri aje atupe zawadi ambayo ametuandalia sisi wakaazi wa Kakuma. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, ukisoma Suratul Ghafir aya yake ya 60, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ud'uni, maana yake anasema anatuambia sisi, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi ya kwamba ud'uni istajib lakum, niombeni mimi Mola wenu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ud'uni istajib lakum, niombeni mimi Mola wenu na mimi nitakujibuni. Swali linakuja, utamuomba vipi? Sasa ndio mashehe watakapofika hapa watakuja kutueleza kwa upana Kwa sababu mimi nimekaribishwa nije tu nizungumze kwa mukhtasar, alafu wao watakuja kuzungumza kwa mapana. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mimi nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale watakaofanya kiburi kutokuniomba mimi Mola wenu basi wataingia moto wa Jahannam. Kwa hivyo kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima kwa kila Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena katika Qur'ani, ukisoma Suratul Baqara kuna aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata idha da'an, pindi waja wangu watakapokuuliza kuhusiana na mimi Mola wao, basi waambie waja wangu ya kwamba fa inni qaribun, mimi niko karibu sana, ujibu da'wata da'i idha da'an, kujibu dua ya muombaji pale atakaponiomba. Kwa hivyo wewe ndugu yangu Muislamu unanisikiliza, jukumu lako uwe unaomba dua, umuombe nani? Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utaomba dua, utaomba dua kwa sababu dua pia ziko za sampuli nyingi, sawa, lakini dua ambayo utakayomuomba yeyote ile, basi umuombe nani? Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Na baada ya dua, kwa sababu Mtume pia anatuambia adduau mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Wangapi ambao walikuwa na matatizo, lakini matatizo yao yaliondoka kutokana na dua walizokuwa wanaziomba. Sasa na sisi kwa nini tusiwaige wale ambao waliomwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika shida, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akawaondolea? Allah anasema katika Qur'ani, ukisoma sura An-Naml, Allah subhanahu wa ta'ala kuna aya inasema hivi katika sura An-Naml, amma yujibu mustarra idha da'ahu fayakshifu su, ni nani yule ambaye atakayeombwa wakati wa shida kisha akaondosha shida? Ni nani huyo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa shida zote ambazo tunazo sisi, tunatakiwa ibada zetu, shida zetu tumuombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukatae, ukubali, basi hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia nitazungumzia kitu kingine kinachoitwa shifa. Shifa maana yake ni ponyo. Kuna watu wanaona shifa maana yake kana kwamba ni ushirikina. Sasa itakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyesema katika Suratul Isra aya yake ya 87. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Allah anasema tumeiteremsha hii Qur'ani, wanunazzilu min alqur'an, tumeiteremsha hii Qur'ani ma huwa shifaa'un, ambayo ndani yake mnaponywa, tena wa rahmatun lilmu'minin, na iwe rehma kwa wale ambao ni waumini. Lakini waumini ndio watakaopata ponyo kutokana na Qur'ani, waumini ndio watakaopata msaada kutokana na Qur'ani. Wala yazidu dhalimina illa khasara, haitowazidishia madhalim wale wenye kuipiga vita Qur'ani, wale wenye kuitukana Qur'ani, haitowazidishia isipokuwa ni hasara. Ya ayuhannas, Allah anasema enyi watu, kad jaatkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, imekukujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un, na ponyo. Ponyo hili ni Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani inaponya. Yule anayekataa Qur'ani haiponyi, aje hapa tumuoneshe kwa maradhi yoyote aliyokuwa nayo. Shida ni nini? Ni kufahamu unaponyesha vipi au utaisoma vipi ili mtu aondokane na maradhi aliyokuwa nayo. Aliyekwambia Qur'ani haiponyi naye? Kama unataka kushuhudia maajabu ya Qur'ani, mashehe wapo hapa. Kuna vitabu ambavyo wanawazuoni waliviandaa, hivyo vinaitwa vitabu vya kitiba. Mfano Arrahmatu fi Tibi, kuna kitabu kinaitwa Rahmatu fi Tibi. Mashehe zangu, sio geni jina hili la kitabu, kinaelezea upana kuhusiana na mambo ya tiba. Lakini pia kuna vitabu vingine tofauti na hivyo, kuna vitabu Ambavyo wanawazuoni pia wameandika, vinaitwa min almujarrabati salihina fi kashfi alqurabi almakrubin, yani mujarabati waliokuwa wanafanya yani waja wema, fi kashfi alqurabi makrubina, kwa ajili ya kuondosha shida kwa yule mwenye shida. Kwa hiyo vitabu hivyo ulivisoma wewe? Kama hujavisoma hebu vifuatilie. Kuna vitabu vingine vinavyoitwa Tibu Nabii, maana yake tiba alizokuwa wanafanya tibu nabawia, tiba alizokuwa wanafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe ikiwa unapinga tiba, nenda katika Sahih Bukhari, kuna babu tibi, mlango wa tiba, katafute pale, kuna hadithi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha kutokana na ponyo inayotokana na asali. Wewe utasema asali sio tiba. Asali ni tiba tofauti, yani kitu kinachotuchanganya sisi, utaitumia vipi asali ili ikusaidie ikuponeshe. Lakini pia kwa wale ambao ni Wakristo pia wewe wanaweza kuona pia huu ni ushirikina vile. Yesu ukisoma Yohana 9:13, sawa, ungekuwa na mapasta hapa tuwapeleke shule, lakini hawapo, wanatukimbia. Sasa tunasema ukisoma kitabu cha Yohana 9:13, Yesu alimkuta mwanamke kipofu akiwa anatembea. Mwanamke yule Yesu alipomuona akachukua matope, yaani akachukua udongo akautemea mate. Baada ya kutemea mate, kisha akaufinyanga ule udongo na mate yake. Alipomaliza, Yesu akauchukua ule udongo akampaka nao katika macho. Kisha alipompaka ule udongo katika macho, kisha akamwambia yule mwanamke, nenda kanawe macho yako. Aliponawa yule mwanamke akawa mzima. Sasa jiulize, je, matope na mate yanaponesha? Sasa ni miujiza ile Yesu alikuwa anafanya, yaani Nabii Isa alikuwa anafanya miujiza kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii miujiza ilikuweko tokea kitambo. Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa yupo katika tumbo la nyangumi, alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua aliyoisoma, ukiisoma wewe Muislamu ambaye mwenye shida mara 110 usiku wa manane, Mwenyezi kwa shida yoyote Mwenyezi Mungu anakutatulia shida yako. Dua gani hiyo? Inapatikana katika Suratul Anbiya. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yaani kusema tu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dua ndogo hiyo. Unasoma Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutatulia matatizo yako. Lakini kwa kuwa sisi ni wavivu, Nabii Yunus alipoomba ile dua, walaula annahu kana min almusabbihin, Allah anasema katika sura Safat, laiti huyu Nabii Yunus asingekuwa miongoni mwa wale wenye kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, la labitha fi batnihi illa yaumi yub'athun, angelikaa katika tumbo la nyangumi mpaka siku ya kufufuliwa. Kumbe matatizo mengine yanapokuwa yanakukuta, Allah hata kama anataka kukuondolea anatafuta sababu. Nabii Yunus amekaa siku tatu katika tumbo la nyangumi, siku tatu, lakini alipomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah alitaka kuomba tu, alipoomba Allah akamtatulia matatizo yake. Nabii Ayub amekaa katika miezi mingapi akiwa mgonjwa, alipomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba anni masani yadhuru wa anta arhamu rahimin, pale pale matatizo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuondoshia. Wewe muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala matatizo yote. Kwa hivyo tunawahimiza watu, tiba zipo na dawa zipo na miujiza ipo kwa idhini ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unayepinga, unajua kuna watu wengine watatoa tu fatwa. Kuna hadithi katika Sahih Bukhari, Allah Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka Abu Hurairah radhiyallahu anhu yake, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yakbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, Mwenyezi Mungu haichukui elimu kwa kuingoa ndani ya vifua vya wanazuoni, walakin yakbidu al-ilma biqabdi al-ulama, japokuwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaichukua elimu kwa kuingoa katika vifua vya wanazuoni, yani kwa kuwaficha wanazuoni. Anaichukua elimu kwa kuwaua wanazuoni, hata idha lam yabqa aliman, mpaka siku itakapofikia hakuna mwanachuoni mmoja aliyebakia katika mgongo wa ardhi. Ittakhadha an-nasa ru'usan juhala, watu wataanza kuwatawalisha watawala wajinga. Sasa wale wote wakishatawalisha, fasuilu, watauliza maswali, faftau bighairi ilmin, kisha wataanza kutoa fatwa bila ya kuwa na elimu yoyote.
Matokeo yatakayotokea ni gani? Faadhallu, wao wenyewe watakuwa wamepotea. Waadhallu, na pia watakuwa wamefanyaje? Wamepoteza. Watapotea wao kwanza, kisha watakuja kupoteza. Hayo ndio matatizo ambayo yanayokuwa yanawaletea watu shida. Na Imam Ibn Uthaymeen akasema asbabu al-akhta thalatha, yani maana yake sababu za mtu kuona kila kitu ni makosa ni matatu tu. La kwanza qillatul ilmi, upungufu wa elimu. La pili qillatul fahmi, upungufu wa fahamu. La tatu wasuu fi tadabbur, makusudio mabaya. Ukiwa unakusudia vibaya, uchache wa elimu, basi wewe kila kitu kwako unaona ni bid'a, kila kitu kwako unaona ni makosa, kila kitu hakipo ni shirki. Hayo ndio matatizo ambayo yatakayotokea. Kwa hivyo inshallah, mimi nimefungua kwa haya maneno ili kwa sababu ya kwamba watu waelewe tiba zipo. Kama hujui, Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasal ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Kwa nini muulize wenye kujua? Narfa darajati man nasha, katika surati Yusuf aya 76 Allah anasema anamuinua daraja mtakaye, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila mwenye elimu yupo ambaye mwenye kumzidi. Hao wote ni masheha, wamesoma zaidi yako wewe. Usijione shehe mkubwa unajua kila kitu unaanza kuwapinga. Hakuna hicho kitu, hakipo. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anamnyanyua daraja amtakaye, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila mwenye elimu yupo mwenye kumzidi. Hujui, uliza wanawazuoni. Alulama warathat anbiya, wanawazuoni ndio warithi wa mitume. Na Allah akasema innama, katika Suratul Mujadila zipo aya nyingi zenye kuelezea fadhila za wanazuoni. Innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama, wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni maulama. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, nimezungumza kwa ufupi. Khairul kalami makalla wa dalla, bora ya maneno ni machache yenye kueleweka. Ikiwa nimekosea, Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe, na nyinyi Waislamu tumekutana hapa mnisamehe. Lakini pia ikiwa nimepata, Allah subhanahu wa ta'ala anilipe thawabu, na pia nyinyi pia Allah subhanahu wa ta'ala awalipe thawabu kwa ajili ya kunisikiliza. Shekhe wetu yuko hapa ametuandalia mapana, na leo mnaahidiwa kwamba kila mtu aje na maji yake. Je, maji yapo? Maji yapo? Mnasubiria maajabu, si ndio? Takbir! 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 Sallallahu ala Muhammad. Mashaallah, mashaallah. Namkaribisha shekhe wangu inshallah aje atupe mawili matatu.